Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kikengele kilichopo pembeni.
Kwa wapenzi wetu watazamaji, kama ndo mara yako ya kwanza katika chaneli hii, tunaendelea kukukumbusha kwamba usiache kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii. Sasa leo nimeamua niwaletee tiba, suluhisho la tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi. Hili tatizo nazungumzia ni kwa upande wa wanawake, tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua sana. Wengine wamehangaika hospitali tofauti tofauti bila kupata ufumbuzi. Sasa leo nimeamua kuletea dawa ambayo ni nafuu na haina gharama yoyote, dawa ambayo unaweza ukatengeneza hata nyumbani kwako na ikakusaidia kutibu kabisa tatizo hili. Leo nazungumzia tatizo la PID sugu. Najua nikizungumzia PID kina dada na kina mama wengi watanielewa nazungumzia nini. Hili ni tatizo ambalo limekuwa sugu kwa baadhi ya watu, limewasumbua sana hata kupelekea kushindwa kupata ujauzito. Sasa leo nimeamua niletee tiba ambayo tiba ni tiba ambayo kila Mtanzania anaweza kuimudu au anaweza kuafford kuitengeneza na kupata matibabu na akapona na kupelekea kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Suluhisho au dawa ya kwanza ambayo inaweza ikatibu tatizo la PID ni pamoja na baking soda au kwa jina lingine inajulikana kama bicarbonate soda. Najua wengi mnaijua kwa sababu mnatumia kwenye shughuli zenu za kupika labda mandazi na mapishi mengine mengine. Okay, unachotakiwa kufanya ni kuchukua baking soda yako na unachukua kijiko kimoja cha chai cha baking soda unaweka kwenye kikombe. Baada ya hapo utachanganya na maji kiasi kidogo, koroga, hakikisha unaikoroga haswa baking soda yako. Baada ya hapo unakunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua kijiko kimoja tu cha chai na kuweka mchanganyiko wako kwenye maji na ukoroge haswa. Na baada ya hapo unakunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Na tiba nyingine, hii ni tiba ambayo ni inajulikana sana na watu wengi wanaitumia mara kwa mara, ni vitunguu saumu. Unachotakiwa kufanya ni kumenya vitunguu vyako saumu, menya punje tatu. Baada ya kumenya vitunguu saumu punje tatu, utameza asubuhi pamoja na jioni kwa muda wa wiki 2 mpaka 3, na kweli hivyo tatizo lako la PID litaisha kama sio kuondoka kabisa, yaani utasahau kuhusu PID. Kitu kingine au tiba nyingine ya PID, najua wengi mnatumia manjano, kina dada mnatumia kwenye mambo yenu ya kujiremba. Manjano huwa ina kazi nyingi. Tofauti na kufanya hivyo, manjano ni tiba nzuri sana ya PID. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua manjano yako ambayo imeshasagwa au ya unga kama unavyoiona. Najua manjano inapatikana popote madukani, wanauza sehemu mbalimbali, huwezi ukakosa manjano. Chukua kijiko kimoja cha chai cha manjano, weka kwenye kikombe, chukua asali kijiko kimoja, changanya na manjano yako, weka maji kidogo, changanya mchanganyiko wako. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako, utakunywa asubuhi pamoja na jioni ndani ya siku 7 mpaka siku 14, na kuhakikishia baada ya kutumia moja kati ya dawa ambazo nimeziorodhesha hapo juu, PID kwako itakuwa ni historia tu. PID utaisikia kwa jirani. Unachotakiwa kufanya ni kufuata maelezo ambayo nimekupa. Ni simple tu na ni maelezo ambayo yanaeleweka, kila mtu anaweza akafanya na akapona matatizo au tatizo sugu la PID ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi, kina dada wengi na kina mama. So nakukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, bonyeza subscribe. Asanteni.